Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. Tunamalizia leo aya yetu ya mwisho, aya ya 13 ya Suratul Mumtahina. Allah anatuagiza kama ni Waislamu basi tuishi Kiislamu na tuongozane Kiislamu. Waislamu haipaswi kutawaliwa na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wakiwatawalisha wasiokuwa Waislamu hawawaongozi kwenye maslahi yao ya akhera, watawaongoza kwenye matamanio yao kwa maslahi ya dunia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tatawallaw qauman, musiwatawalishe watu wakawa na mamlaka juu yenu, watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Allah amewaghadhibikia, hawapendi. Sasa nyinyi mnawapenda watu ambao Allah hawapendi, na sababu ya kuambiwa msiwatawalishe watu hawa, qad yaisu min al-akhirah, ile akhera hawana habari nayo, akilini mwao hamna lolote lenye manufaa ya akhera watakalo kusimamieni, watakalo kuongozeni kwalo. Kama yaisa al-kufaru min ashabil qubur, kama ambavyo watu waliokwisha kufa wamekatikiwa tamaa na mambo ya akhera. Aliyekufa kafiri, wakati anakufa anajua kwamba mimi nina matokeo mabaya, na ana uhakika nafasi ya kujirekebisha hana tena. Kwa hiyo kama ni hasara, kesha ingia kwenye hasara. Na hawa ambao hawajafa, madam nyoyoni mwao haimo akhera, wameyakatia tamaa mambo yote ya akhera, hawana habari na jambo lolote lenye manufaa ya akhera, kama vile watu waliokufa walivyokuwa hawana habari na kufanikiwa kwa lolote kwenye maisha yao ya akhera, kwa sababu wana uhakika wameharibu na matokeo ya kuharibu kwao ni maafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Tafsiri ya aya ni kwamba la tusadiqu ya ma'shara almu'minin, musiwasadiki wala msifanye urafiki enyi waumini, alkafarata, na makafiri. Makafiri aadaullahi, hawa ni maadui wa Allah. Kwa hiyo usimfanye rafiki kiasi ya kwamba ukamkinai, huyu ndo mwenzangu, huyu ndo kiongozi wangu, nimempenda mwenyewe. Kwa hiyo akikuamrisha unamtii, akikukataza jambo unamtii. Kumbe analokuamrisha halina manufaa ya akhera, lina madhara na akhera yako, lakini unamtii kwa sababu umempa mapenzi, umempenda, umemkinai.
Na hatalo kukataza pengine ni la kheri kwenye dini yako, linatakiwa limehimizwa, lakini ye halipendi, atakwambia hilo sitaki. Unaliacha kwa sababu ya mapenzi yako kwake, unamtii na hilo. Kwa hiyo ukimtii mtu ambaye anakuburuza kwenye shari, huna la kheri utakalopata hata moja. Wala tattakhidhuhum ahibbau, msiwafanye wapenzi. Humul yahud wan nasara, hawa ni watu wenye mila zao, dini zao za Kiyahudi au za Kinasara. Liqaulihi ta'ala, ni kwa mujibu wa kauli ya Allah alivyosema, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Kwenye Suratul Fatiha kila tukiswali tunaomba Allah atuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni ile tuliyopewa sisi, sio njia walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni Mayahudi, ndo hawa ambao Allah kasema ghadiba Allahu alaihim. Wadhalin ni Manasara. Sasa wewe una chako, hawa watu hawakitaki, hawakipendi, unaacha chako unakwenda kuwasikiliza wao wenye lao. Sasa wewe na wao mtakuwa sawa sawa. Na tumeshapita aya nyingi ndani ya Qur'ani zinazokataza jambo hili, kwamba wewe ukiwatii Mayahudi, ukiwatii Manasara, mbele ya Allah unahesabika wewe ni miongoni mwao, hata kama wewe unajiona si Yahudi wala si Nasara. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaridhiki na wewe Mayahudi wala hawatoridhika na wewe Manasara mpaka uache mila yako ufate mila yao. Sasa kuwafata wao, kuwapenda wao ni kuacha cha kwako ukafata cha kwao. Kwa hiyo wewe utakuwa ni wao, wewe utakuwa ni miongoni mwao. Wakala Ibn Abbas, na amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, hum kufaru Quraishi, hawa wanamaanishwa ni washirikina makafiri wa Kikureishi. Lianna kulla kafirin alayhi ghadabun min Allah, kwa sababu kila aina ya kafiri ana ghadhabu za Allah juu yake. Kwa hiyo akiwa Yahudi, akiwa Nasara, akiwa mushriki, akiwa mtu tu mwenye kufata mila ya kwao ya kabila lake, kaacha haki, kashika chochote alichoshika, huyo ni maghdhubun alayhi, ana ghadhabu za Allah. Wadhahiru, na lililo dhahiri kwenye aya, anna al-ayata ammatun, hii aya haikuspesify watu wa aina fulani wa mahala fulani. Aya imezungumza generally, inakusudia watu wa aina zote wenye sifa hiyo ya kutokufuata utaratibu wa Allah. Kama qala Ibn Kathir, kama alivyosema Ibn Kathiri. Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema hivi, yani Allah alivyosema, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, msiwatawalishe juu yenu watu ambao Allah amewaghadhibikia. Kasema yani maana yake alyahudu wanasara wasairi alkufar, ni Mayahudi, Wakristo na makafiri wengine wote kwa aina zao zote, wote wana ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimman ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu, watu wote walioiacha haki ya imani wakashikilia imani walizoshikilia ni miongoni mwa watu ambao Allah amewaghadhibikia na amewalaani. Ukisikia mtu ana laana ya Allah, maana yake Allah hayuko radhi naye, hilo alilolishika Allah hajaliridhia. Kwa hiyo nyinyi muangalieni mtu anakuelekezeni wapi, anakuongozeni kwenye lipi. Kama halina faida na akhera, msikubali kuburuzwa na mtu huyo. Tumepita kwa wale ambao tunasoma kule sahaba kwenye suratu Ali Imran, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa, waumini hawaruhusiwi kuwafanya wapenzi, kuwakubali kuwa ni viongozi makafiri.
Min duni almu'minin, wakakubali kuongozwa na makafiri wakati Waislamu waumini wenzao wapo wenye uwezo wa kuwaongoza kwenye haki yenye manufaa ya dunia na akhera yao. Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake anayefanya ibada kama yeye, akautupa moyo wake kwa kafiri asiyekuwa na haja ya akhera. Allah amekataza hilo. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, waumini wasiwafanye makafiri kuwa ni auliya. Walii ni kiongozi anayesimamia mambo yako. Hata tukitaka kuoa tunauliza mwanamke huyu walii wake nani, aliyeyamiliki mambo yake. Sasa sisi kama waumini tumeambiwa wallahu waliyul mu'minin, Allah ndo walii wa waumini wote. Wewe unakataa wala wa Allah, unakwenda kuchukua wala wa mpinzani wa Allah. Allah akuchukulieje? Maana yake na wewe ndo unatafuta laana, unataka kujikosesha radhi yake. Na ndo maana kwenye aya hiyo ya suratu Ali Imran Allah akasema, waman yafal dhalika, yoyote kati yenu atakayefanya kosa hilo, waman yafal dhalika, atakayefanya kosa hilo falaysa min Allahi fi shay, yote atakayoyafanya kwenye dunia yake na anayoyaona ya dini yake, kwa Allah hana kitu. Umekosa kichwa, umekosa letterhead, barua yako haiwezi kuwa na thamani. Waman yafal dhalika falaysa min Allahi fi shay'in, atakayefanya kosa la kutaka kuongozwa na asiyekuwa mu'min, anayoyafanya kwenye nia yake hiyo na uongozi wake huo, kwa Allah hana kitu, mambo yake hayakubaliwi. Illa an tattaqu minhum tuqa, labda kwenye mazingira ya itirari, hamwezi kumpata mtu akakuongozeni kwenye dini kwa mazingira yalivyo. Mko kwenye maeneo ya kafiri ambaye ana nguvu juu yenu, kwa kuogopa madhara au maafa, mkabaki mmetii kwa dharura, huku mnafanya juhudi ya kujinasua hapo, kama walivyokuwa wanaishi waumini Maka katika awamu ya kwanza ya utume. Hawaupendi uongozi wa Maka wa kuabudu masanamu, lakini pia na kuukataa waziwazi ni hatari kwao. Wakabaki wameficha imani zao, na kuna jambo wenyewe chini chini wanafanya, wanaangalia namna gani wanaweza wakanasuka. Hawa ndo wana dharura. Mnaweza mkakaa chini ya uongozi wa kafiri ikiwa hamuwezi, mkimkataa maafa yatakuwa makubwa kwenu, lakini mnakaa hapo kwa dharura, nyoyoni mwenu na vitendo vyenu vinaonyesha kuna jambo mnafanya, mujinasue hapo, mujiongoze wenyewe. Hiyo ni dharura na inakubalika. Illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Kwenye jambo hili Allah mwenyewe anakutahadharisheni, chukueni tahadhari. Wa ila Allahi almasir. Leo mpo duniani, lakini mjue hapa mnaondoka. Mkiondoka hapa kwa Allah ndo marejeo yenu. Kwa hiyo mtazame hatima huko mnakokwenda, mtafikia wapi, mtakuwa wageni wa nani? Lakini mwenyewe mumin kwa ridhaa yako unaukunjua moyo wako ukampa kafiri, ukasema huyu ndo ninampenda wangu mwenyewe, yule anayestahiki ya kuongoze unamkataa. Kwa hiyo muumini mwenzako ndo anakuwa adui, kafiri ndo unamkunjulia moyo anakuwa mpenzi. Wewe umefanya kosa la maksudi na huna excuse. Kwa hiyo msikubali, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, la tatawallau qauman, musiwatawalishe watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Allah amewakasirikia au amewaghadhibikia, wameikataa haki kwa maksudi. Kwa hiyo hampaswi nyinyi kuwakunjulia nyoyo mkasema hawa ni viongozi wetu, ni vipenzi vyetu.
Sababu kad yaisu min al-akhirah, hawa ile akhira wameikatia tamaa, haimo katika akili zao. Nyinyi angalau mnajua hii dhambi, lakini kuna siku itantesa. Hili ni wajibu, nimefaradhishiwa, lazima nitekeleze. Angalau wewe unajua hivyo. Yeye haya yote hayatambui, hayamo katika sera yake. Hatokuongoza kwa mujibu wa kile ambacho kwako wewe ni wajibu, wala hatokuongoza kwenye kile ambacho wewe unakiogopa hii ni dhambi au ni maafa. Yeye ana vitu vyake, vipaumbele vyake, atataka aone unavitendea haki kwa uadilifu na uaminifu wote. Kad yaisu min al-akhirah ulaika alfujari, hawa watu waovu hawa wasiomwamini Allah, wenye kuishi katika dunia kwa kufanya makosa. Alladhina, hawa ni watu ambao yaisu min thawabi al-akhirati wa naimiha, thawabu za akhira na zile neema ambazo waumini wanazitarajia wakazikute, hawa makafiri hazimo kabisa katika akili zao. Al-iyas ni kukata tamaa. Sasa mtu aliyekata tamaa kwamba kuna jambo nyinyi mnalitaraji, yeye wala halitaraji. Kama nyinyi mna matumaini na hilo jambo, yeye hana kabisa akilini mwake jambo hilo. Sasa hawa makafiri wao wako kwa ajili ya dunia yao tu. Hata kama anaiba, lakini yeye awe tajiri, anajiona kafanikiwa. Hata kama anaua bila ya sababu, lakini yeye awe mkubwa, anajiona kafanikiwa na anajisikia yuko sawa. Wewe uko chini yake, atakutuma umsaidie kwenye yale yake, akutumie kama jukwaa kunogesha dunia yake, alafu wewe ukaenda kwa Allah ushachuma madhambi yako. Alichokuongoza, muongozo aliotumia sio sahihi. Halafu na wewe una muongozo wako vyema, umeukataa, ukautelekeza, ukamkubali huyu. Sasa wewe na yeye mtakuwa pahala pamoja, atakapokwenda yeye na wewe unaenda. Kad yaisu min al-akhirah, hiyo ndo sababu ya kukatazwa, msiwape umbele wakamiliki na wakatawalia mambo yenu. Hawa ya akhera wameyakatia tamaa. Nyinyi kama waumini mnafanya duniani penu kwa maslahi ya dunia, lakini pamoja na dunia na akhera pia mnalenga mpate matokeo mazuri. Lile unalolifanya hapa la dunia yako unalifanya kwa namna na akhera ukapate manufaa yake pia. Huyu hana hizo hisabu za kutafuta akhera, kwa hiyo hawezi kukuongoza wewe ukafanikiwa. Kama yeye kafeli na wewe ndo unamfuata mtu aliyefeli, mnafeli pamoja. Kad yaisu min al-akhirati, maana yake ulaika alfujar, waovu hawa, alladhina yaisu min thawabi alakhirati wa naimiha, ni watu ambao thawabu za akhira na neema za akhira hazimo kwenye hisabu zao. Hawaamini kabisa kama kuna vitu vingine vinahitajika huko baadaye, na wewe ndo unawafuata. Unawafuata watu waliopofuka macho na nyoyo zao pia. Kama yaisa alkufaru min ashabi alquburi, wameikatia tamaa akhira, haimo kwenye hisabu zao, kama walivyoikatia tamaa akhira yao makafiri waliokwisha kufa, wapo makaburini. Mtu akitoka roho anaona reality wakati roho inachukuliwa, hata kama ni Muislamu, hata kama ni kafiri. Na pale ndipo ambapo tunaambiwa mtu huwa anajuta na anaomba muda wa ziada. Wanaishi watakavyo we, hata idha jaa ahadahumul mautu, mpaka mmoja wao yakimfika mauti akauona ukweli uliomkabili pale mbele. Qala rabbi irji'uni, husema Mola wangu nirejeshe kidogo duniani, nipe muda japo mfupi. Kama anaulizwa kwa nini, sababu ya kuomba muda, anasema la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanye mema ambayo nimeacha. Kuna mambo muhimu yalihitajika kama maandalizi yangu ya uko ninakokwenda sijayafanya. Sasa muda uliopewa haukutosha au vipi? Kala, jambo hilo halijatokea na halitotokea, la mtu kufika ajali yake akaongezewa muda. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale huwa ni maneno tu mwenye kufa anayasema mwenyewe, hayazingatiwi. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, Kinachowakabili pale mbele yao ni kukaa kizuizini, barzakhi, kwenye maisha ya kaburini, wanasubiri mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa hiyo akifa mtu anaona ukweli na huwa anajaribu kutafuta namna ya kujinasua, lakini namna inashindikana, na mwenyewe anajua nimeyakoroga na mwisho wangu mbaya. Kwa hiyo yule kafiri aliyekwisha kufa ana hakika akhera yake ni mbaya, na kafiri aliye hai hana matarajio kabisa kwamba kuna akhera, kwa hiyo haitafuti. Wewe unamfata marehemu huyu, moyo wake umekufa, hausomi mambo kwa uhalisia wake. Kwa hiyo kama una akili mu'min, usimfate huyu, huyu hakuelekezi mahala pema, utaharibikiwa. Kad yaisu min al-akhira, hawa akhera wameikatia tamaa, hawana habari nayo. Kama yaisa al-kuffaru, kama walivyoikatia tamaa akhera yao makafiri, min ashabi al-quburi, katika watu waliokushazikwa makaburini. Kama yaisa al-kuffaru al-mukadhibun, kama walivyokata tamaa makafiri waliokadhibisha haki ya Allah. Walikata tamaa au wamekata tamaa makafiri bilba'thi wan-nushuri, wakasema hakuna kufufuliwa wala watu hawatokusanywa pamoja kwa malipo, mpaka mauti yamewakuta na misimamo yao hiyo. Min amwatihim, hawa waliokuwa wanasema hakuna akhera, hakuna kufufuliwa, hawa wamekata tamaa na maiti wao walokwisha kufa. Yaisa alkufaru almukadhibun, wameshakata tamaa makafiri waliokadhibisha haki ya Allah, bilba'thi wanushuri, na kufufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah. Ili suala halimo katika hisabu zao. Kwa maana hiyo walio hai wamekata tamaa na akhera, min amwatihim, kwa wale watu wao, ndugu zao, wazee wao waliokwisha kufa. An yaudu ila alhayati, kwamba wale walioondoka hawarudi tena kwenye uhai, washawakatia tamaa. Kwa hiyo na hawa mnaowafata ni kama hawa marehemu watarajiwa, wana uhakika mambo maisha ni dunia hii tu, hakuna chengine baada ya dunia. Kwa hiyo wanafanya muda wao wote wanaengeji kwenye kutafuta dunia mpaka dunia inamkataa au yeye anaiacha. Kwa hivyo watu waliokufuru, yaisu min alba'thi wan nushur, wameikatia tamaa kufufuliwa na kukusanywa kwa ajili ya hisabu. Min amwatihim an yaudu ila alhaya, wamewakatia tamaa maiti wao waliokwisha kufa kwamba hawa waliokwisha kufa hawatarejea tena kwenye maisha haya tulionayo, maratan thaniyatan, mara ya pili. Wamekanusha hakuna kufufuliwa. Kwa hiyo aliyekufa ndo kishamaliza muda wake kafa, hakuna maisha tena mara ya pili. Baada an yamutu, baada ya kushakufa. Kafiri anadhana hiyo. Kwa hiyo akiwa yuhai anadhana hiyo, na wakishakufa watu wake au wakafa yeye, walio hai wataendelea kuwa na dhana hiyo hiyo. Faqad kanu yaqulun, makafiri walikuwa wanasema Maka pale, idha mata lahum qaribun au sadiqun, walikuwa wana maneno husema wanapofiwa na ndugu yao wa karibu au rafiki yao mpenzi wa karibu, walikuwa wanasema hadha akhirul ahdi bihi, hapa ndiyo mwisho wa maisha yake, kamaliza mwenzetu mambo yake, the end, kafikia. Walan yubathu abadan, huyu hatofufuliwa kamwe. Makafiri walikuwa wanaambizana hivyo, kishamaliza maisha yake, mwisho wake ndio huu, hakuna kufufuliwa, hatofufuliwa kamwe. Kwa hiyo wameikatia tamaa hata ile kufufuliwa, wanaona hakuna. Mtu kama huyu unampa moyo wako wa kuongoze, atakuongoza kwenye lipi ambalo wewe unaamini lipo, lakini yeye analikataa? Hawezi kukuongoza kwenye mwongozo wa sawa sawa. Khatama Allahu Taala, amemalizia Allah mtukufu as-surata al-karima, sura yake hii tukufu, bimithli ma fatahaha bihi, kwa mfano ule ule wa kifunguaji alichokifungulia sura. Sura hii imeanza aya yake ya mwanzo kwa kutahadharishwa waumini wasiwafanye makafiri vipenzi.
Na aya yake ya mwisho ikafungiwa vile vile kutahadharishwa waumini wasiwafanye makafiri vipenzi, wasikubali kuburuzwa na makafiri. Kwa hiyo kama ilivyoanzwa sura hii imemaliziwa vile vile. Wa huwa, na mwanzo wake na mwisho wake sura hii ni annahyu an muwalati alkufari a'daillahi, ni katazo la waumini kuwatawalisha makafiri ambao ni maadui wa Allah. Wa huwa bimathabati taakidi lilkalami, mwanzo na mwisho wa sura maana yake ni kutilia mkazo mada, maneno. Kama waumini nyinyi ni jamii inayojitegemea, mna viongozi wenu na mna muongozo wenu, ishini kwa mujibu wa sera, dira, taratibu za dini yenu. Asiyekuwa na imani kama yenu hafai kuwaongoza, kwa sababu atawatoa kwenye lengo akupelekeni kwenye yasiyokusudiwa. Watanasukhul ayati, na uwiano wa aya kuanzia mwanzo mpaka tumefika mwisho, fil badai wal khatam, upo katika kuzingatia jinsi zilivyoanziwa na jinsi zilivyomaliziwa. Wa huwa min albalaghati fi makanin, utaratibu na mpangilio mzima wa sura umechukua nafasi yake maalum katika fani ya balagha. Uwasilishaji aliyoufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa kutosheleza kwa mtu mwenye akili, anajua hapa kaambiwa nini, kaelekezwa nini. Wa ila huna tamma biauni llahi ta'ala tafsiru suratul Mumtahina, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Mumtahina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.